Leo linakwisha. Na leo nalinyonga hilo agano la kuzimu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Naliteketeza kilichokivika ndani ya mwili huu, akilinyonga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Tumekachia maisha yake. Teketea na nafasi ndani yake. Teketea. The mighty name of Jesus. Unapoendelea nani, peleke pale pembeni, omba hiyo roho iharibike, hiyo roho ivunjike. Funge vizuri. Hapa. Unaitwa nani?
Moto, moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, ewe roho ya kuzimu, nakuteketeza leo, nakuteketeza, nalivunja hilo agano, nalivunja kwa damu ya Yesu, nalivunja, nalivunja hilo agano kwa damu ya Yesu.
Mungu akujalie arudishe yako, arudishe Nasema utarudisha.
Mmemmeza na msaliti, mmemmeza, mmemmeza hilo agano, nalivunja moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu.
Utarudisha Ninaongea hivyo, ninaelewa kinachokiendelea. Mashindano, kwa sababu naona kabisa uko hapa, lakini naona kuna mtu yuko nyuma yako ni kama shehe.
Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Ulienda kwa shehe
Tekete, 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 tekete.
hujawahi kwenda. Kuna huyu shehe, maana kuna mtu anacheza na wewe.
Teketea na mwema Jina la Yesu.
Kwa hiyo karibu kwa shehe.
Hamna nafasi ndani yake. Naingia kwa njia.
Mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia sasa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika ufalme wako. Bwana Yesu, kuanzia leo damu yako ifute kila kafara zilizotolewa kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Ee Yesu, mruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yangu, awe kiongozi wa wokovu wangu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa katika jina lako. Amen. Ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia saa hii ninaachilia mamlaka yako na nguvu yako na damu ya Yesu kuingia ndani yake ili kuharibu kila agano la kuzimu iliyokuwa limeshikilia maisha yake. Sasa awe huru in Jesus name. Amen. Piga Yesu makofi.